Mabaya fanya nini?
Ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure,
Uogope. Unasikia? Afanye nini?
hauchukui upanga bure,
Hauchukui upanga bure.
kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu, ya ghadhabu.
Ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya nini? Na hata maaskari unaoona wakizunguka hapa Tabora, uangalie vizuri, hakuna hana upanga imening'inia hapa, bunduki hapa. Wewe usifikiri ile ni toy. Wewe unafikiri ni toy? Ile ni ya kupiga risasi, inaitwa man stopper, ni ya kukusimamisha wewe hapo ulipo park, na unaisha. Anarudisha bunduki yake hapa, anaambia dereva twende, munaenda. Na ndio nilikuambia wale ni watumishi wa Mungu, ni Mungu amewapa kazi, wameajiriwa na Mungu. Hata kama ni serikali inawalipa, ni Mungu amewaajiri, maana wao ndio walipewa kipengele cha sheria waitunze sheria ya Mungu ya hukumu za Mungu za haki. Sasa ni za kwao. Zamani walikuwa ni makuhani, ndio walikuwa ni hiyo sheria. Leo wao ndio wamepewa. Nafikiri umepata Mathayo 19 aya 16 17, na kama umepata basi tunaomba ili tupate uvuvio kutoka kwa Mungu tunaposoma Biblia. Tunaomba wapendwa. Mtakatifu, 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 ewe Mungu, jina lako uitwaye Yawe, wewe uliye mtakatifu wa Israeli, uketie katikati ya makerubi, tunakushukuru tena jioni ya leo kwa kutuchagua kuja kwa viwanja hivi tukiwa hai baada ya kuachana jioni. Tunakushukuru kwa mema yako hayo, kwa ajili ya kutuleta hapa, kwa ajili ya neno hili lako na ushuhuda wa mwanao Kristo Yesu. Tusamee dhambi zetu na makosa ambayo tumetenda kwako, ututakase na damu iliyomwagika kwa ajili yetu. Uangazie Biblia yako na nuru za mbinguni, na rafiki yetu pale Ibrahimu anapoisoma, tunaomba afuatilie kama ilivyoandikwa kwa ajili ya faida yetu. Nami unisamee dhambi ambazo nimetenda kwako ninaponena neno hili, mimi pamoja na nyumba yangu, ili nikubalike mbele zako katika kunena maneno yako. Safisha midomo yangu na kaa la moto kutoka kwa madhabahu ya mbinguni, na zaidi tunaomba utupe utulivu katika Kristo Yesu wa Nazareti, tumeomba, amina.
Amina.
Karibuni wapendwa.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Akamwambia
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aliyekuwa ameuliza hilo swali, ukisoma katika kitabu cha Luka, alikuwa mtu kijana na alikuwa tajiri. Akauliza Yesu swali ambalo tumeliangalia jana na tuliangalia mpaka juzi katika kipindi hiki kinachohusu sheria na amri. Akauliza Yesu swali, ni jambo gani njema ninaloweza kutenda ili nihurithi uzima wa milele? Yesu Kristo katika kujibu hilo swali, wapendwa, alimwambia wazi wazi, na tamko alilolitamka lilikuwa la kwanza. Alimwambia ya kwamba kama unataka kuingia katika uzima, jishike amri. Hebu niambie watu wa Tabora jioni ya leo, wakati Yesu anaporudi mara ya pili, kundi ambalo litapatikana duniani hii likiwa limeshinda vita, Biblia inasema ni wale ambao wanatunza amri 10 za Mungu wakiwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Hivyo usifikiri ya kwamba jambo linalozungumza wapendwa ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Kundi la mwisho Ibrahim, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 aya ya 12. Naomba usikize vizuri.
Kundi la mwisho la watu ambao watapatikana duniani hapa wakiwa ndio wameshinda vita na ambao ndio watastahili kuingia mbinguni, watu wa Tabora, ni kundi la watu ambao ni washika amri wakiwa na imani na ushindi wa Yesu Kristo. Ibrahim,
14:12.
Soma.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hebu sikiza, hapa ndipo penye. Tulia sasa, naomba ukariri tena.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu
hao wazishikao amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Na watu wa Tabora, mmesikia wale ambao watapatikana siku za mwisho katika kitabu cha mwisho cha Biblia, Ufunuo. Biblia inaonyesha katika kitabu hicho wakiwa wenye kushika amri za Mungu, wakiwa na imani na ushindi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo watu wa Tabora, ninawakaribisheni katika uzima wa milele jioni ya leo tena, nikiwarudisha na kuwakumbusha swala na jambo hili la amri na sheria za Mungu. Pale jana katika kipindi cha jana, kama unakumbuka, tuliwaangazia tukaona amri za Mungu zimegawanywa mpaka mara nne, watu wa Tabora. Tukaona kuna vipengele vinne katika sheria. Pengine hiyo ndiyo ilielekeza watu kufikiria nini sheria za Mungu hazipo. Wengine wakasema Mungu ama Kristo Yesu alifuta sheria alipoangikwa katika mti wa Kalvari. Wengine wamefundisha fundisho kama hilo. Lakini jana tulistuka sana wakati tuligundua kwamba sheria za Mungu ziligawanywa mara nne, na watu wa Tabora tukaona kwamba kipengele cha kwanza kinaitwa sauti au maagizo ya Mungu. Aina hiyo ya kwanza ya sheria jana tuliona ni sheria ambayo imewekwa katika masharti na ambayo inalingana na wakati na ni mtu yupi Mungu anayetaka kufanya nini, kumshauri ama kumwagiza katika sheria hiyo. Na tukaona hapa Tabora ya kwamba hatuepuki sheria hiyo, maana haikwisha, maana mpaka wa leo watu wa Tabora Mungu bado ananena na watu wake na anawashauri katika ndoto na katika njozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo utaniruhusu, maana sina muda, niingie katika kipengele cha pili, maana tuliona vipengele ni vinne. Ya kwanza ni maagizo ama sauti ya Mungu, ya pili ni hukumu za Mungu ama God's judgment, ya tatu ni amri ama commandment, ya nne ni sheria ama ceremonial law, sheria iliyokuwa ya makafara. Naomba kwa hivi leo, kwa sababu ya muda, uniruhusu niingie katika kipengele cha pili cha sheria katika Biblia ambapo inaitwa sheria ya hukumu za Mungu. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 4, Ibrahimu, Kumbukumbu ya Torati 4 aya ya 13. Usikie wakati Mungu alipoita Musa katika mlima Sinai pembeni, akampa sheria inaitwa hukumu za Mungu, akampa maagizo na hukumu za Mungu watu wa Tabora. Baada ya kupatia Waisraeli amri 10 ambazo tutakuja kuangalia baadaye, alikuja baadaye Mungu akamweka Musa pembeni, akampa sheria zinaitwa maagizo na hukumu. Hebu soma Ibrahim tusikie kama ni hapo katika Torati 4:13. Ibrahim
Torati 4:13, neno la Mungu linasema, akawahubiri agano lake
inasema akawahubiri watu agano lake
alilowaamuru kulitenda,
aliloamuru kulitenda,
yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
yaani zile amri 10. Endelea.
Bwana akaniamuru wakati ule
Sikiza sasa, Bwana akaamuru Musa wakati huo huo,
niwafundishe maagizo na hukumu,
unasikia, afundishe Israeli maagizo na hukumu.
mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki.
Watu wa Tabora wamesikia. Yaani Mungu wa Israeli kumbe alikuja kuona Musa baadaye akamwamuru afundishe Waisraeli nini? Maagizo na hukumu. Jana tulimalizana na maagizo. Leo naomba tuingie katika hukumu za Mungu, kikiwa ndicho kipengele cha pili kikuu cha sheria ambazo zimechanganya watu wengi mpaka siku ya leo, mpaka kimepelekea watu kukataa sheria za Mungu na hata kukufuru, wakisema Mungu alimaliza sheria mwenyewe. Watu wa Tabora, naomba msikize vizuri sana. Sheria hii ya pili Ilikuwa imewekwa na Mungu ili kusaidia wana wa Israeli watakapoingia katika nchi ya Kanaani. Sheria hii ilikuwa ya kulinda mtu dhidi ya jirani wake aliyemkatili. Sijui kama umenishika vizuri. Yaani Mungu wa mbinguni kwa rehema yake watu wa Tabora akaweka sheria ya kukulinda wewe dhidi ya jirani wako aliyemkatili, aliyemkorofi. Kwa sababu wanadamu wapendwa ni wakorofi katika hali yao ya asili. Nikwambie ukweli. Yaani mwanadamu ni kiumbe anayependa tunasema ni social being. Ni kiumbe ambaye anapenda kufanya nini? Kuzijumuisha na viumbe wengine. Lakini la ajabu ni kwamba mwanadamu ni mkorofi. Hata hapa Tabora utapata watu ambao ni wakorofi. Ukitembea hivi utakuta kuna mtu anakutukana tifu. Ukimwangalia hivi pengine amelewa, wengine wamevuta bangi, wanaingilia masuala ambayo hayawahusu. Unajua watu kama hao sana sana katika kizazi kama hiki. Ikabidi Mungu wa mbinguni aweke sheria ya kulinda watu na kulinda raia dhidi ya raia wenzao. Inaitwa hukumu za Mungu. Hebu sikizeni watu wa Tabora. Mungu wa mbinguni ndiye alikuwa wa kwanza kuagiza mwanadamu ama mtu atandikwe viboko kama adhabu. Utashangaa sana leo ukistakiwa pelekwa hapa polisi hapa, alafu ufikishe mbele ya hakimu, hakimu atakuhukumu kufungwa jela miaka 5 na anakuandikia viboko. Anaweza kukuandikia viboko 7, viboko 8. Wewe unashangaa, unauliza hakimu walitoa wapi sheria kama hiyo? Hebu nikwambie, hiyo ni adhabu ambayo wameichukua kutoka kwa Biblia watu wa Tabora. Yaani katika Biblia Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kusema mwanadamu aadhibiwe, apigwe viboko na adhabu ikiwa kubwa sana auawe. Yaani Mungu yule yule tu wa huruma. Unajua ni kwa nini? Maana kama nilivyotangulia kukuambia, wanadamu ni wakatili na ni wakorofi. Unakuta mtu tu umetoka mkutano kama ukirudi nyumbani, utakuta mtu amevunja nyumba yako. Utakuta mtu ameshika mke wako amemumbaka, ama binti wako ama ndandako anamumbaka, hata amelewa na pombe. Mtu kama huyo atafanya nini wapendwa? Hata kama tumeokoka na tumemwamini Mungu, mtu kama huyo utafanya nini? Utakuta mtu hapa anabaka mke wako ama mtoto wako, alafu unapiga magoti unaanza kuomba. Unasema Mungu saidia huyu achane na mke wangu, Mungu saidia huyu achane na binti yangu. Ataachana naye kweli? Ataachana naye kweli? Ama ataendelea tu shughuli yake? La kufanya hapo ni nini? Ni kumshika na mikono na kumtoa hapo na kumtandika makofi. Hakuna dawa ingine. Huo umeokoka haujaokoka, nikuambia itakuwa namna hivyo. Na kama unafikiri nasema uongo, hebu jaribu fanya hivi hapa hapa, uone vile tutakufanya saa hii. Hatutangojea polisi. Kabla polisi wafike, watakuja kuchukua maiti hapa. Na mimi sihubiri injili mbaya wapendwa. Ni jambo la kawaida katika kila jamii. Mungu mwenyewe ndiye aliweka adhabu kama hiyo, ndio sababu alichukua ikawa ni sheria ili watu wasimalizane pasipokuwa nini? Maana mtu anaweza kusingiziwa kwa sababu ya uadui, unaweza kusingiziwa. Ndio Mungu akaiweka katika utaratibu, akaifanya ikawa sheria. Vitabu viwili vya dini vinanishangaza, Biblia na Qur'ani. Unajua ni kwa nini? Qur'ani na Biblia, nilipokuwa nikiangalia nikaona Biblia ni machache kuliko Qur'ani. Kwa nini? Qur'ani pia inapitisha adhabu ya viboko ukikosea. Lakini Qur'ani inasema utandikwe viboko 7 kama mpaka uadhibiwe kwa viboko. Qur'ani inasema hivyo. Lakini Biblia inasema uchapwe viboko 40. Hebu hata wewe niambie watu wa Tabora. Qur'ani inasema uchapwe viboko 7 kama adhabu. Biblia inasema 40. Sasa kati ya hizo mbili ni ipi mbaya kuliko ingine? Tukitumia lugha ya wanadamu. Biblia tukitumia lugha za wanadamu wapendwa, lugha za mitaani hapa Tabora ni kwamba Biblia ndio mbaya kuliko Qur'an. Maana Biblia inasema viboko 40, Qur'an inasema Kiboko kimoja. Korani inasema mtu akifanya makosa akatwa mkono. Biblia hii hii inasema pia mtu akifanya makosa akatwa mkono. Yaani nashangaa na vitabu vya dini wapendwa. Naomba hapo tuseme katika Kumbukumbu ya Torati 25 sasa aya ya kwanza, ya pili, ya tatu. Watu wa Tabora, hata nyinyi mshangae na mimi na Mungu wa mbinguni, katika kipengele cha pili cha sheria kinachoitwa hukumu za Mungu za haki. Hebu soma.
Kati ya watu,
Pakiwa na mashindano kati ya watu,
wakaenda maamuzini,
sikizeni, wakaenda maamuzini
na hao waamuzi wakawaamua,
na waamuzi wakaamua,
na wampe haki mwenye haki,
waamuzi wampe haki mwenye haki,
na wamhukumie makosa yule mwovu.
sikiza, na wamhukumie makosa yule muovu, na iwe nini?
Na iwe ikimpasa kupigwa yule mwovu,
Sikiza, ni Biblia inasema ikimpasa kutandikwa yule muovu, alazwe chini,
alazwe chini na mwamuzi na kupigwa mbele ya uso wake
alazwe chini na yule mwamuzi na kupigwa mbele ya uso wa mwamuzi
kwa kadri ya uovu wake, kwa kadri ya uovu wake, kwa kuhesabu.
kwa kadiri ya nini, msomaji? Kwa kuhesabu.
Aweza kumpiga fimbo 40,
Sikia, aweza kumchapa fimbo ngapi?
40, asizidishe, asije akaonekana nduguyo kuwa amedharauliwa kwako.
40, asizidishe. Unasikia? Watu wa Tabora mmeshangaa, Mungu wa mbinguni anaidhinisha mtu kutandikwa viboko, na sio viboko vichache, viboko 40. Lakini Mungu anasema kwa rehema, mwamuzi asizidishe viboko 40, asije akadharauliwa ndugu yako mbele zako. Unajua ni kwa nini? Mwanaume anaweza kukasa mpaka zifike fimbo 40. Ikipita 40 anakazua. Na sasa ili asije akaibika mbele yako, mwanadamu afanye nini? Ajichafulie nguo zako mbele yako wewe kaka, ndio naambiwa mhurumie, umtandike viboko 40 tu visipite hapo. Ndio naona Wayahudi walikuwa wanatandika mtu viboko 39. Wayahudi wanapunguza kimoja kutoka kwa 40 ili mtu aweze kuvumilia. Wapendwa, hili ni jambo la kushangaza. Biblia ndiye inaidhinisha mtu kutandikwa viboko. Na sasa sheria hii wapendwa, unapoitazama tu kwa mtazamo wa nje, unaweza kuona ilikuwa kama ni sheria katili mno. Pengine sheria hii ndiyo inasababisha wachungaji na wahubiri na wainjilisti kuhubiria watu na kuwaambia kwamba Yesu Kristo alimaliza sheria, kwa sababu ni sheria inaonekana ikiwa kama katili mno. Lakini hebu niwaambie watu wa Tabora, Mungu ni wa huruma na Mungu ni wa upendo mkubwa sana. Aliona mwanadamu kama atakosa sheria hiyo, mwanadamu huyo huyo hataweza kutawalika na dunia watu hawataweza kuishi. Hebu fikiria dunia hapa Tabora kama hamuna sheria itakuwa namna gani? Nchi hii iliyo nzuri hivyo Tanzania hii yetu itakuwa ni kama nchi ya Somalia. Umewahi kusikia ripoti ya Somalia? Mule hawana sheria. Walikataa sheria mwaka wa 92, 91, wakati wa mtawala alikuwa anaitwa dikteta Siad Barre. Wale wa Somalia walikataa katiba, wakamuua Siad Barre, na mpaka leo tunapoongea na wewe kule Somalia ni Wakenya wanatawala huko, ndio wanashika doria huko. Yaani kule Somalia huwezi tembea kule kufanya biashara urudi kuwa mzima. Yaani inakuwa bahati yako, kwa sababu wale hawana sheria. Ndio unaona Mungu aliweka sheria kama hii ya kulinda mtu dhidi ya jirani wake, na usifikiri ni sheria iliyokuwa katili mno. Hata kama sisi tunaona ikiwa kama ni katili mno, hebu nikupatie jinsi sheria ilivyokuwa. Unaposoma katika kitabu cha Walawi 24 Ibrahim aya ya 19, unapoitazama tu kwa mtazamo wa nje inaonekana ikiwa ni sheria mbaya mno ambayo haina Ukristo, inaonekana ni sheria ambayo haina neema. Lakini watu wa Tabora, njooni msikie jambo la kushangaza. Mungu kwa hekima yake alijua sheria hiyo inafaa. Ni sisi tunasema haina neema, lakini kwake iko na neema na haikuisha. Ni kuambia mpaka sasa ninapoongea na wewe bado hiyo sheria ipo. Hebu soma katika 24 kitabu cha Alawi aya ya 19, watu wa Tabora wasikie sheria hii ilikuwa ya namna gani. Ibrahim,
Na mtu akimtia mwenziwe kilema,
unasikia vile sheria ilikuwa inasema hiyo? Mtu akimtia mwenziwe kilema
vile vile kama alivyofanya,
vile vile kama alivyofanya,
naye atafanyiwa vivyo.
umesikia, naye atafanyiwa vivyo.
Ibrahimu, endelea.
Jeraha kwa jeraha,
Sikia hiyo sheria ilikuwa inasema jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho.
jicho kwa jicho, jino kwa jino.
Ukimng'oa mtu jino unang'olewa la kwako.
Vile vile kama alivyomtia mtu kilema,
Vile vile kama alivyomtia mtu kilema,
naye atalipwa vivyo, Atalipwa vivyo.
nawe atafanya nini? Kulikuwa na rehema hapo. Wengi hapa Tabora watafikiria kama vile nimetembea sehemu zingine watu wakanijibu hilo swali, watasema hiyo sheria haipo katika Yesu. Wapendwa, na ilikuwa ni sheria iliyokuwa pana mno. Hebu nikuambie, haikuwa sheria katili sana unavyofikiria. Unaposoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 4 inasema hata ungeua mtu, kama ungeua mtu ulikuwa unauawa, ni kweli, kwa sababu umeua mtu, lakini kabla hujauawa sheria hii ilikuwa inakupa rehema. Ilikuwa inakupa rehema namna gani? Hebu enda katika Kumbukumbu ya Torati 4, Ibrahim. Kumbukumbu ya Torati 4 aya ya 41. Utashangaa uone katika sheria hii Mungu alimwamuru Musa atengeneze miji ya nini? Ya kukimbilia. Inaitwa cities of refugee. Ili unapomuua mtu pasipo kukusudia, unakimbilia mojawapo katika hiyo miji, na kesi yako inaangaliwa na mahakimu waliokuwa wanaongozwa na makuhani. Inabainika kama ulimuua huyo mtu kwa makusudi ama kama ulimuua pasipo kusudia. Sasa ikibainika kwamba ulimuua kwa makusudi, unatolewa katika mji wako wa kimbilio, unarudishwa, unapeana mikononi ya wale ambao watalipiza kisasi, wanakuua, wanamwaga damu yako kama ulivyomwaga damu ya mwenzako. Lakini ikibainika kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa ni ajali au kuwa unakusudia, basi unaruhusiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani inanifurahisha watu wanapostumu Biblia katika Agano la Kale wakisema ya kwamba haina huruma. Inanishangaza ya kwamba Mungu huyu huyu alikuwa amepeana rehema hata kwa wauaji. Hebu soma hii ni 41 42 Kumbukumbu ya Torati.
Ndipo Musa akabagua miji mitatu ng'ambo ya Yordani,
Musa akabagua miji mitatu ng'ambo ile ya Yordan,
upande wa matokeo ya jua,
upande wa matokeo ya jua, ili kwamba
ili kwamba amuaye mtu apate kukimbilia huko,
unasikia, ili kwamba mtu amuaye mtu aweze kukimbilia huko,
amuaye jirani yake pasipo kujua,
unasikia, anayemuua jirani yake pasipo kujua,
wala hakumchukia tangu hapo,
wala hakumchukia tangu hapo,
ili apate kuishi akimbiliapo mojawapo miji hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wapendwa, tunaambiwa siku ya leo Yesu ndiyo kimbilio letu. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo hii Yesu ndiyo mji wetu wa kukimbilia. Wakati ule wa zamani Musa aliamuriwa na Mungu abague miji mitatu ng'ambo ile ya Jordan kutokea mawio ya jua, ili mtu anapomuua jirani yako pasipo kukusudia akimbilie huko apate kuishi. Maana unaweza kuwa mtu pasipo kusudia. Sikuambii uwe mtu, lakini nakuambia utaona wakati mwingine inatokea ajali au kutaka, unakuta jirani yako amekufa, kaka yako amekufa, dada yako amekufa, haikuwa kusudio lako. Sasa mbele ya Mungu hapo hauna hatia. Sheria hii wapendwa, inayoitwa sheria ya hukumu za Mungu, ilikuwa ni sheria iliyoonekana kuwa katili, lakini ni sheria iliyokuwa na huruma na rehema nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba kilema kwa kilema, jeraha kwa jeraha. Ukimng'oa mtu jicho unang'olewa la kwako, ukimng'oa mtu jino na la kwako linang'olewa. Na ndio nakwambia, hebu niambie kama hakuna sheria katika kizazi hiki ingekuwa namna gani? Hebu nikupe na mfano na nchi jirani ya Kenya. Mahali kuna watu wanaitwa Al-Shabaab. Mmesikia wakitangaza sana katika magazeti hapa na katika TV na redio za hapa. Mnawafahamu wale wa Al-Shabaab? Wale ni wakaidi sana, vijana wakaidi. Yaani wale watu anaweza kuingia katika basi. Hebu nikwambie mfano, juzi waliingia katika chuo kimoja kule Garissa, kule Kenya. Wakaingia chuoni, wa kwanza Aliyefanya lile shambulio mwanafunzi aliingia katika hicho chuo kikuu anajifanya mwanafunzi, kumbe ni mwalisababu. Akalipa karo ya shule kusudi tu apate kuingia katika chuo, akalipa karo ya shule, akajiorodhesha kama mwanafunzi wa kusomea shahada ya udaktari, na akakaa chuoni huko zaidi ya miezi miwili akiwa mwanafunzi wa kawaida. Kila siku anaenda darasani, anarudi katika hostel mahali wanalala wanafunzi. Kumbe yuko katika kupanga vile ataua wanafunzi wenzake na hawajamfanya kitu. Kumbe ameingiza mahali sababu wengine, silaha zikaingizwa katika kile chuo. Walipoona muda umefika saa 11 asubuhi, wanafunzi wakiwa katika maombi, saa 11 asubuhi walisikia filimbi. Waliposuka hivi, wamevamiwa na magharamia, magaidi ambao wamejihami mpaka meno, wako na mpaka grenade zile za kurusha hivi, wako na mabunduki na marisasi mengi. Wacha nikuambie kilichotokea hapo Kenya, utaambia Wakenya watakuambia. Mwanafunzi mmoja alipigia mama yake simu, anampigia simu anamwambia, mama, tunauawa. Mama akiwa huko kwao na mwanafunzi yuko mbali, mama anasikia bunduki zinalia kuku, anamwambia sasa mama amebakisha watatu anifikie. Mama anangojea mpaka mwanafunzi anamwambia, mama, ujue ni mimi sasa, kwa heri. Mama akasikia kuku kuku kuku, ikaisha. Waliendea maiti kule Garissa, Kenya, nchi jirani hapa. Hebu niambie watu kama hao utawafanya nini? Kwa sababu sisi tunahubiri injili ya Yesu ya wokovu, ya neema. Ungekuwa hapo, ungepiga magoti. Ni kuanza kuomba. Sisemi kwamba Yesu hana uwezo wa kuwazuia, sisemi hivyo. Kweli yuko na uwezo wa kuwazuia, lakini mwenyewe ndiye ameweka sheria hii. Ndio unaona Wakenya walifanya nini hapo? Mara moja waliita squad yao ya kuingilia na ya kupigana na magaidi, inaitwa Recce Squad. Wakawatuma hapo na helikopta mara moja, wakadhibiti kile chuo. Lakini walipofika walikuwa wamechelewa, walikuwa wamekufa wanafunzi karibu 500, wote walikuwa wamefagiliwa. Hebu niambie watu kama utawafanya nini kaka? Mtu kama huyo ukimbatiza, hata ukimbatiza haumsaidii. Huyo dawa moja tu, risasi. Hakuna dawa nyingine. Na kama unafikiri ni mchezo, angalia tena Kenya huko huko walipokuwa wameteka jengo lingine linaitwa Westgate. Naona watu wanaona kama niko na wazimu, lakini sina wazimu. Ni Mungu mwenyewe alisema. Sikiza, walipokuwa wameteka jumba lingine hapo Nairobi linaitwa Westgate, kwanza walikuwa wameliteka siku ya Jumamosi. Jumba kubwa. Msichana amejitokeza Muislamu. Ameweka buibui kabisa, binti tu kwa miaka 19. Huyo binti alishangaza watu. Aliingia tu hivi, hata wale walikuwa wanalinda mlango pale katika ile nyumba waliona huyu tu ni mtoto. Hawakupoteza muda kumkagua. Kumbe alikuwa ameficha bastola katika nini? Buibui yake. Wakati tu walimwachilia binti kuingia, aliwageukia wale walinzi, akatoa bastola mbili, toa toa wote chini. Kisha akachukua simu akasema nimedhibiti. Mara ikaingia gari aina ya Range Rover iko na magaidi 14, wakaingia katika lile jengo. Wacha nikwambie, walishika jengo siku 7. Wanajeshi walijaribu wa kule Kenya wakashindwa, ilibidi watumane mpaka Ujerumani, mpaka Waisraeli ndio walikuja kudhibiti lile jengo. Maana walikuwa wameweka mlenga shabaha kule juu. Alikuwa mtu hodari. Wanajeshi walipokuwa wanakuja karibu, anawalenga. Mlenga shabaha alikuwa hatari, ilibidi Waisraeli waje. Ndio walikuja wakatafuta mbinu, wakatengeneza moshi. Moshi ikamfunika yule mlenga shabaha, wakamlenga, wakamtoa. Wanajeshi wakaingia katika jengo, wakalidhibiti. Siku 7 hawakushika gaidi hata moja. Kitambo waingie, magaidi wote walienda. Waliua tu huyo mlenga shabaha aliyekuwa kule juu. Hebu niambie kama wange yule jamaa. Unafikiri hata makanisa yote angeenda pale apige magoti aanze kuombea yule jamaa, angetoka hapo? Angetoka hapo kweli? Na si ati tunasema Mungu hana uwezo. Unafikiri angetoka hapo? Angetoka. Maana yule jamaa alikuwa ni jeshi la shetani. Na kama maombi yangemtoa hapo, ni kusema hata leo shetani akiombewa ataokoka.
Unafikiri shetani akiombewa na makanisa yote ya Tanzania ataokoka? Tuitishe mkutano wa Tanzania yote, tuanze kuombea shetani, tuone kama atabatizwa. Ataokoka kweli? Hawezi. Ndio sababu Mungu aliweka sheria kama hii. Wapendwa, sheria hiyo inaonekana ni katili mno, lakini hebu nikuambie, sheria hiyo sio mbaya sana. Hata sasa leo ipo. Nikisema leo sheria hiyo ipo, wengine wataniambia mhubiri, haujui unasema nini. Sisi tuko chini ya Yesu Kristo, tuko chini ya neema. Na sasa Yesu amesema mtu akikupiga kofi upande huu, mgeuzie upande huu mwingine. Wengine wataniambia hivyo, ni sawa. Simpingi Yesu maana mimi ni mtumishi wake, lakini naomba usikize. Sheria hiyo ilitolewa katika kanisa, maana zamani waliokuwa wanatekeleza hukumu hiyo ni kuhani, sasa imepelekwa katika serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wa Tabora, hebu niwaambieni jioni ya leo, msicheze na serikali tena. Serikali ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Serikali ni takatifu. Msije mkafikiri tena nyinyi ndio mmeweka serikali. Unaposoma katika Warumi 13 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, Biblia inasema ya kwamba yaani kila mtu mwenye mwili amsikize na kumtii wanaotawala, maana wanaotawala sasa wamewekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Warumi 13.
Amina.
Sheria hiyo watu wa Tabora haikuisha. Mungu alifanyia kitu kinaitwa transfer. Akaitoa hapa, akaihamisha, akaipeleka hapa kwa ajili ya faida ya watu wake.
Aliyehamisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio sababu tuko na amani unatuona hapa. Tungekuwa kama DRC Congo saa hii, nchi jirani tu hapa yetu Tanzania hapa, hatungekuwa hapa tunahubiri. Niliangalia documentary nyingine katika televisheni kuhusu DRC Congo nikashangaa, hapa hapa tu jirani. Unaenda eneo la kilomita 60 DRC Congo, unaenda 60 kilometers square, huwezi kuona mtoto wala mwanamke. Siongei uongo. Ninapoongea mambo haya ni kwamba watu wako na simu ziko na mitandao, watu wako na YouTube na kila kitu, muingie huko muone kama ninaongea uongo. DRC Congo hapa unakuta eneo la kilomita 50 mraba, hakuna mwanamke anaweza kudhubutu kukanyanga hii eneo ama mtoto. Ni wanaume tu, na si wanaume wadhaifu kama apostle hapa, ni ndume ambazo zinazisikia. Maana mwanaume kama nini akienda hapo, ukiwa kama mwanaume hivi kadiri furaha hivi, unambakwa, unashokwa. Hapa DRC Congo si mbali. Unacheka. Hebu ingia kwa mtandao uone kama naongea uongo wapendwa. Na kuambia shukuruni Mungu sana sisi serikali ya Tanzania kwa amani tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usifikiri mambo yako hivi unaona hapa vizuri hivi. Kuna wale ambao hawajui sheria, walikataa sheria na saa hii wanalipa. Wako na shetani ya kulipa. Maana ukikataa sheria utalipa shetani. Nikuhakikishie. Utamlipa shetani. Ukikataa sheria, shetani ndio utalipa, sio Mungu. Wa DRC Kongo wanalipa, wa Somalia wanalipa, hapa Burundi hapa wanalipa. Hii ni maneno ambayo ninaongea unasikia ni kama ndoto, lakini ni maneno yanaendelea. Hebu sikia katika Warumi 13 aya ya kwanza ya pili inasema ya kwamba wote ambao wenye mili watii serikali. Hebu soma mwenzangu.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu,
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila aliye na mwili atii mamlaka iliyo kuu. Naomba ukariri tena hayo hii ya kwanza.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu,
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
maana hakuna mamlaka isipokuwa ile imetoka kwa Mungu,
na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
na ile iliyopo sasa imeamriwa na Mungu. Tulia kwanza. Watu wa Tabora naomba msikie. Serikali ni takatifu. Kama hujawahi kujua, the government is divine. Na ndio Biblia inasema kila anayepigana na serikali ajue anapigana na Mungu. Nataka niambie watu wa Tabora kuanzia leo, nisisikie mtu hapa anapigana na serikali, anapigana na mkuu wa polisi, Anapigana na mkuu wa mkoa, anapigana na mkuu wa wilaya, anapigana na mkuu wa kata na mwenyekiti wa kijiji. Nisisikie mtu hapa anasema hivyo. Unajua ni kwa nini? Maana Biblia inasema mamlaka yote yaliyopo sasa ni yale yameamriwa na Mungu, kuanzia rais wa Tanzania George Pombe wa Magufuli mpaka kiongozi mdogo kabisa hapa Tanzania, hapa Tabora, balozi hapa Tabora. Sasa yule mdogo kabisa anaitwa balozi. Balozi wa nyumba kumi. Wote ni watumishi wa Mungu na ni Mungu amewaweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na tuwaombee usiku mchana. Nisisikie mtu anasema hata huyu tulimpigia kura sasa ametugeuka. Si wewe ulimweka. Hebu wewe simama, kura hizo zingine tuone kama utapita. Kama wewe ndio ulimpigia, usimpigie wakati mwingine, jipigie wewe. Tuone kama utatawala Tanzania. Yule ni Mungu alimweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na Biblia inasema wazi ni Mungu alimuweka. Hebu endelea kusoma rafiki yangu.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Hivi amwasie mwenye mamlaka
hushindana na agizo la Mungu.
ushindana na nini?
Na agizo la Mungu.
Anayemuasi mwenye mamlaka anashindana na agizo la Mungu. Endelea msomaji.
Nao washindanao watajipatia hukumu.
Wanaoshindana na wenye mamlaka watajipatia hukumu kwa nani? Kwa Mungu. Watu wa Tabora naomba msikie. Ndio nataka niseme ya kwamba viongozi wetu wanaotutawala hapa Tanzania, Mungu awabariki. Haijalishi ni wa dini gani, hata wawe ni wapagani, wale ni Mungu amewaweka na ni watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kazi wanayofanya ni kazi nzuri, na kila wakati unapokuwa katika maombi uwe unawaombea, kutoka rais wa Tanzania mpaka balozi wa nyumba kumi. Ni jukumu yako kumuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia imesema ya kwamba, hebu nikuambie jambo la kushangaza.
Amina.
Maaskari ambao tunaona hapa Tanzania tuwaheshimu sana. Maaskari ambao tunaona hapa wanaotulinda, ukiwa umelala nyumbani kwako, wewe unaota na asubuhi unaamuka, yule askari halali, anazunguka viwanja huku usiku, na mshahara nao ulipo usifikiri ni mshahara mkubwa, kidogo sana. Yule ni kujitoa, amejitoa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio unaona Biblia inasema ya kwamba askari ako na ruhusa ya kuua. Pengine hujawahi kujua tena. Hebu sikieni jambo la kushangaza, msicheze na maaskari. Hebu nikuonye, usije ukafikiria askari huyu akaona mchezo. Biblia inasema ameruhusiwa kukuua wewe, na hata piga magoti aombe aseme Mungu nimeua mtu. Akikuua ni kama ameua panya. Hivyo unaweza kutubu ukiua panya? Ukiua panya unaweza kutubu? Ama ukikanyaga kiroboto utatubu? Askari yako na ruhusa kama huo. Nilisoma nikashangaa. Na usifikiri atatubu. Wewe uliyeuawa utaenda motoni, na yeye aliyekuua kama atafuata amri zote ataenda mbinguni, na hata tubu, hata sema niliwahi kuua mtu. Yaani katika rekodi ni kama aliua panya ikiwa kwa nyumba yake. Hapo ndio nilisoma nikashangaa. Na hii sheria ni ngumu sana. Hebu endelea msomi. Hebu msomaji wa Biblia, naomba usikie kama ninaongea uongo. Biblia imesema wamepewa upanga wa kuua maaskari. Hebu soma tusikie.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema,
Wanaotawala katika Rumi 13 hiyo hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema,
bali kwa sababu ya matendo mabaya.
bali kwa sababu ya nini?
Matendo mabaya.
Endelea Ibrahim.
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka?
Unataka usiogope askari?
Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako,
Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa sababu ni mtumishi wa nini?
wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
Wa Mungu kwako.
Lakini ufanyapo mabaya ogopa.
Kama unafanya mabaya fanya nini?
Ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure.
Uogope. Unasikia? Afanye nini?
Hauchukui upanga bure.
Hauchukui upanga bure.
Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya nini?
Ya ghadhabu.
Ni mlipizaji kisasi askari. Ndio naona anachukua upanga. Umewahi kumuona akiwa na upanga? Hebu nikwambie, hata marais wa dunia hii hakuna rais anaapishwa asipewe upanga. Hata Barack Obama wa Marekani alipokuwa anaapishwa, huyu anaondoka Marekani saa hii, alipewa upanga.
Kama ulikuwa unaangalia katika televisheni, upanga mwenyewe unatolewa hivi, anakabidhiwa. Na usifikiri ile tu ni mfano, ule ni upanga wa kuua. Na hata maaskari nao wana wakizunguka hapa Tabora, uangalie vizuri, hakuna hana upanga imening'inia hapa, bunduki hapa. Wewe usifikiri ile ni toy. Wewe unafikiri ni toy? Ile ni ya kupiga risasi, inaitwa man stopper. Ni ya kukusimamisha wewe hapo ulipo, park. Na unaisha. Anarudisha bunduki yake hapa, anaambia dereva twende. Mnaenda. Wanaenda wanakuacha maiti hapo. Unachukuliwa, unapelekwa nyumba ya kuhifadhi maiti, kesho yake unazikwa, na hapo tunatoka na unakuta mwanaume pale kwa night club anasema machozi ya simba niwekee chupa. Wewe unafikiri yeye alitoka hapo, alimalizana na wewe. Kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu wa kulipiza nini? Kisasi. Na ndio nilikuambia wale ni watumishi wa Mungu, ni Mungu amewapa kazi, wameajiriwa na Mungu, hata kama ni serikali inawalipa, ni Mungu amewaajiri, maana wao ndio walipewa kipengele cha sheria waitunze sheria ya Mungu ya hukumu za Mungu za haki. Sasa ni za kwao. Zamani walikuwa ni makuhani, ndio walikuwa ni hiyo sheria. Leo wao ndio wamepewa. Kwa hivyo ile government ama serikali, wapendwa, lile ni tawi katika serikali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hivyo nasema viongozi wetu Tanzania mnafanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Barikiweni sana maaskari wetu, wanajeshi wetu wa nchi kavu, wanajeshi wetu wa hewa, wanajeshi wetu wa majini, na unyinyi nyote ambapo muko na nini mnaitwa military wa Tanzania. Mungu awabariki na azidi kuwabariki zaidi na zaidi kwa kazi njema mnayofanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nimalize hiki cha hukumu ya Mungu yake. Lakini nikimaliza wapendwa, siondoki kabla sijaongea na wanjoli wenzangu ambao ni watumishi wa serikali. Unajua ni kwa nini? Maana Biblia imeniambia wale tunapaswa kuwaombea na ni watumishi wa Mungu, na mimi hapa apostle ni mtumishi wa Mungu. Hivyo wale ni wajoli wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninapotaka kunena nao, maana nataka kunena nao sasa, ninanena na kaka zangu, ninanena na ndugu zangu tunaofanya kazi moja. Wao wanalinda kwa bunduki, mimi ninalinda kwa Biblia. Yote ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hao wanashika mwizi, wanampeleka ndani, wanamfungia. Mimi ninashika mwizi, ninamtumbukiza kwa maji, anatoka akiwa saint. Haleluya.
Akiwa mtakatifu.
Akiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wale sisi tunafanya kazi moja. Tunataka nchi ikae kwa nini? Kwa imani. Kwa hivyo ninapoongea na hao sitakuwa na haya, maana ni kaka zangu. Katika Kumbukumbu ya Torati 16, nisaidie msomaji, tuweze kunena na viongozi wa Tabora katika kipindi hiki cha hukumu ya Mungu ya haki. Ninene nao 16:18, Kumbukumbu ya Torati. Sikiza.
Weka waamuzi na maakida katika malango yako yote
Tumewaweka tayari. Weka maamuzi na maakida katika malango yetu yote tumewaweka,
akupayo Bwana
ambaye ametupa Bwana Mungu wetu,
Mungu wako kwa sababu ya kabila zako, na wawaamue watu kwa maamuzi ya haki.
Unaona? Sikiza ujumbe kwa watumishi wa Mungu ambao ni viongozi wetu. Biblia imesema tuwaweke maakida na tuwaweke waamuzi katika vijiji vyetu vyote na malango yetu kulingana na kabila zetu. Hilo tumefanya. Biblia imesema nini? Waamue watu wa Mungu kwa haki.
Usipotoe maamuzi ya haki,
Hiyo ni shauri tunawapa wale, msipotoe maamuzi
wala usipendelee uso wa mtu, Usipendelee uso wa mtu, wala usitwae rushwa, Usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili.
wala msifanye nini? Usipendelee uso wa mtu, wala usifanye nini? Usitoe rushwa, Kwa kuwa rushwa hufupisha macho ya wenye nini?
Wenye akili.
Wenye akili.
Na kugeuza dawa ya wenye haki.
Na kugeuza dawa ya wenye nini?
Ya wenye haki.
Ya wenye haki. Umemaliza Ibrahimu?
Yaliyo haki kabisa ndiyo utakayofuata,
Yaliyo haki ndiyo mtakayofuata,
ili upate kuishi na kuirithi nchi
ili mpate kuishi na kurithi nchi Bwana Yesu asifiwe sana.
upewayo na Bwana Mungu wako. Amina.
Hiyo ni advice, hilo ni shauri Mungu anapatia viongozi wetu wazuri wa hapa Tanzania.
Viongozi wetu wote wanaotusikia, na nakwambia kama wapo hapa wapelekee ujumbe ya kwamba mnapoamua watu hawa wa Mungu mutumie haki. Biblia inasema nini? Msipotoze hukumu kwa kupendelea sura na nyuso za watu, na msichukue rushwa, maana rushwa hupofusha macho ya mtu aliye mzuri mpaka inafanya nini? Inamnyima mwenye haki dawa yake. Hebu sikizeni watu wa Tabora. Ninapotoa shauri hili kwa viongozi wetu, ninasema ninafanya hivyo katika upendo, sio katika kuwakasifu. Maana tunataka wakimaliza kuamua watu wa Mungu, nao pia waende mbinguni na familia zao zibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana wengi viongozi wetu wamemaliza familia zao kwa sababu ya kula haramu, kwa sababu ya kula rushwa. Hebu sikizeni watu wa Mungu, viongozi wetu wanaambiwa wanapoamua wasibague sura za watu na kupendelea watu kwa nyuso zao. Hilo linamaanisha nini? Kama siku za leo mambo imeharibika sana. Hebu nikwambie Mose, siku ya leo ukishindana na tajiri, ukishindana na nini? Na tajiri ambaye yuko na hela na wewe hauna hela, hata akikupiga pia damu inadondoka. Nikikushauri vizuri, enda ununue sabuni hii inaitwa Family Soap. Enda nyumbani upatie mkeo, mwambie akuchochoe hapo, maana kaka usipoteze muda kwenda polisi. Maana kabla hujaenda polisi, kabla hujafika huko, tajiri ametoa simu, amepigia mkuu wa kituo, anamwambia halo, apande habari mzuri, uko wapi? Niko hapa. Anakuambia kuna mjinga anakuja huko apandi, anasumbua watu hapa, tumemwadhibu kidogo. Hebu apande, hebu nikutumie credit, hebu nikutumie salio. Anamwambia usiniokoe, kri kri, M-Pesa ama Tigo Pesa, kri kri, 50,000. Anamrushia kwa simu yake. Yule anapoona ujumbe amerushiwa 50,000, na wewe ndio unafika hapo, unaenda hivi. Hapana, nimepigwa na kuuliza umepigwa na nani? Wewe, umepigwa na nani? Sijui bwana ndo. Ulikuwa unafanya nini? Wewe mlevi wewe, umeelewa? Unasikia kofi pa! Anakustua. Unaambiwa, anasema fungia mjinga. Anakufanya kitu kinaitwa intimidation, anakuintimidate. Maana tayari amekula kitu na anajua jioni baada ya kufunga kazi watakutana pale katika night club. Hapo atakunywa pombe mpaka elee katika machupa ya pombe. Kwa hivyo hapo wewe vile atafanya nini? Anakufungia kesho utaeleza vizuri. Anasema fungia huyu mtu mpaka akili yake itakapomrudia ataeleza vizuri. Unawekwa ndani na unaondoka na damu. Ama kama utawekwa ndani, anakuandikia tu, muandikie aende hospitali. Kaka kaka kaka. Unapewa kwenda. Kwa sababu unashindana na tajiri. Ngoja nikwambie, ambao hawana hela siku hizi wapendwa, haki kwao imekuwa ndimu sana. Usalama wao umekuwa kidogo sana. Na usalama wao unajua ni nini? Ni kunyenyekeza tu na kukubali. Hiyo ndio usalama wa maskini siku hizi. Hata akinyang'anywa ananyamaza tu, anafanya macho mekundu, ananyamaza, anaangalia juu, atalipwa na Yesu. Usifikiri atapata haki katika kizazi hiki wapendwa. Ni sawa sawa siku za leo kushindana na wasichana. Unaona mabinti wanavaa suruali ndefu hizi zinaitwa skin tight. Unaona wametokea hapa Tabora, utaona wanavaa skin tight. Hata kutembea anapotembea anatembea kwa mandaa hivi. Oh, usicheze na wale. He. Yaani akikupeleka polisi ndio utajua yeye ni nani. Ndio utajua ile hii suruali ndefu anavaa avai bure. Akikupeleka polisi. Polisi atakapomwangalia hivi anasema ati kuna mtu amenipiga hapa. Umepigwa na nani? Anaandikiwa kaka kaka, anga sijui ni nini. Anaambiwa hata namba yake. Kaka kaka, bado unasikia simu. Hey, wewe mjinga wewe ndio unapiga watu hivi? Eh? Kuja hapa mara moja. Kama uendi utaona gari ya polisi hapo krrr, hapo mara moja. Yaani vile utashikwa ni kama umeua watu 10. Yaani vile utachukuliwa hapo sasa. Yaani wewe kwanza ukijifanya ati unapinga pinga kidogo hivi, una resist kidogo, utajiweka katika hatari, maana utakuvunja mbavu. Kwa sababu huyo binti ni mrembo, ni mweupe, anavaa skin tight, na saa hii tunaongea polisi amepewa namba ya simu. Jioni atakula sapa huko. Yaani chakula cha jioni atakula kwa huyo msichana mahali amepanga nyumba.
Na askari atalala huko jioni, na wewe akirudi asubuhi, Mungu akusaidie kama utakuwa umefungiwa, maana atakukanyanga kama matope, kama udongo. Kupendelea nyuso. Biblia inasema ya kwamba msipendelee nyuso viongozi wetu, msichukue rushwa. Ninaposhauriana na nyinyi katika hilo, hebu niwaonye dhidi ya kunywa pombe. Maana Biblia inasema ya kwamba viongozi msikunywe pombe, maana haimpaswi mfalme kunywa mvinyo ama kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pombe humfofusha macho ya mtu. Pombe ni kama rushwa, inamfofisha mtu, inakuwa hawezi kuona haki, hawezi kuona kosa. Kosa anaona likiwa jambo zuri na jambo zuri analichukua likiwa jambo. Unaposoma katika kitabu cha Isaia 5, hebu sikiliza juu ya pombe. Ninashauriana na viongozi wetu katika kipindi hiki cha sheria na hukumu za Mungu. Wapendwa, nimemaliza kipindi ili tu nihubiri. Ninashauriana na viongozi wetu ninapotoka katika mimbari, katika Isaya 5. Nikupe haya nikifika pale. Mstari wa ngapi?
11.
Mstari wa 11, anza pale mara moja.
Ole wao waamkao asubuhi na mapema,
Ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata nini?
wapate kufuata kileo, kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane,
Kileo. Wakishinda sana hata usiku wa manane,
mpaka mvinyo inawaka kama moto,
mpaka mvinyo unawaka kama nini?
kama moto ndani yao.
Kama moto ndani yao.
Na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake.
Umemaliza? Ehe. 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 Ziko katika karamu zao. Ehe. Hawaangalii kazi ya Bwana. Hatuna muda, utasoma Isaya hiyo hapo chini. Anasema ya kwamba wao wanapotoa hukumu wanaita mambo mema mabaya na mabaya wanaita mambo mema.
20.
Haya 20 soma.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema
Wanapokunywa pombe wanasema uovu ni wema
na kwamba wema ni uovu,
na kwamba wema ni uovu.
watiao giza badala ya nuru
Wanaotia giza badala ya nuru
na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
na nuru badala ya giza. Wanaotia utungu badala ya utamu. Endelea msomaji.
Ole wao walio wenye hekima katika macho yao wenyewe na wenye busara katika fikra zao wenyewe. Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu,
Ndio hao sasa ndio wenye hodari kunywa kileo chenye nguvu. Endelea.
watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo,
Maaskari, wanajeshi wetu, wakuu wa mikoa, machief, machachief, mabalozi wa nyumba kumi. Biblia inasema ni, endelea kusoma.
wampao haki mwenye uovu,
Wanampa haki mwenye uovu ili wapewe nini?
ili wapewe ijara, ijara,
Baada ya kunywa pombe wanampa haki mwenye uovu ili wapewe ijara.
na kumuondolea mwenye haki haki yake.
Endelea. Na kumuondolea mwenye haki haki yake.
Kwa hiyo kama vile mwali wa moto uteketezavyo mabua makavu,
Kwa hiyo tulia sasa, viongozi wetu, naomba msikie. Naomba msikie agizo la Yawe Mungu wa mbinguni. Nyinyi ni wajoli wangu, niliwaambia sitawaogopa, maana tunafanya kazi moja. Biblia inasema kwamba kama vile moshi unavyoteketeza nyasi, endelea msomaji,
kama unavyoteketeza mabua makavu, na kama manyasi makavu yaangukavyo katika mwali wa moto,
mabua makavu, kama manyasi makavu yaangukavyo katika mwali wa moto.
kadhalika shina lao litakuwa kama ubovu,
Unaona, kadhalika shina lao litakuwa kama nini?
kama ubovu, na ua lao litapeperushwa juu kama mavumbi,
Kama ubovu, na ua lao litapeperushwa juu kama mavumbi,
kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana wa majeshi
kwa sababu wamekataa sheria ya Bwana majeshi
na kulidharau neno lake aliye mtakatifu wa Israeli.
na kulidharau neno lake aliye mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Viongozi wetu tunawahurumia. Umesikia vile vile anasema kama vile moto unavyoteketeza nini? Manyasi makavu, kadhalika shina lenu. Unajua Biblia inapoongea mambo ya shina lenu na ua lenu, inaongea mambo ya familia zenu, watoto wenu na wajukuu wenu wataisha. Ndio unaona familia nyingi za maaskari, ende uangalie familia zao. Anapokufa askari, anakufa na utajiri wake, anaishia hapo. Familia yake inaachwa kwa shida kubwa, hata watu wanashangaa, huyu alikuwa ni askari, huyu alikuwa ni chief mkubwa hapa Tabora. Angalia familia yao.
Huyu alikuwa mkuu wa mkoa, angalia familia yake. Muda umeisha wapendwa. Lakini hebu soma katika kitabu cha Kutoka 22:22. Sitaki kusindiria sana kana kwamba niko na adui na viongozi wetu. Hapana. Nimekuambia wanafanya kazi nzuri na ninatambua kazi wanayoifanya na ninakubali, maana ni kazi ya Mungu. Lakini mnapofanya, naomba msikize hili shauri, si kwa ubaya wapendwa, ni kwa sababu tunawapenda sana, ndio tunataka muokoke na muende mbinguni mkishamaliza kazi ya kulinda watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Kutoka 22:22. Hebu sikiza viongozi wetu, mtakapochukua rushwa na kuonea maskini, kitakachowapata ni nini? Hebu endelea.
Usimtese mjane yeyote
Viongozi wetu sikizeni, msimtese mjane wowote
aliyefiliwa na mmewe, wala mtoto yatima.
maana amefiliwa na mumewe, na msimtese mtoto yatima.
Ukiwatesa watu hao katika neno lolote,
Ukiwatesa watu hawa katika neno lolote, sikiza, nao wakalilia Yawe.
nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao,
Sikizeni watu wa Tabora, viongozi wetu mnaonywa, kama mtatesa wajane, maana hawana pesa za kuwahonga. Kama mtatesa watoto yatima, maana ni maskini, hawana hela ya kuwapatia ili muwashughulikie katika maofisi. Biblia inasema watakapolia, omba Mungu chozi lao lisidondoke likanyange chini. Chozi lake likidondoka, yule mama mjane linadondoka linafika chini, Yawe anasema hakika hakika ana hapa, atamsikiza yule mama, atamsikiza yule mtoto yatima. Anasema atawasikia kwa sababu wamemulilia dhidi yako wewe. Kisha atafanya nini Ibrahimu? Hebu sikiza vile.
na hasira yangu itawaka moto,
Na hasira ya Yawe itawaka moto.
nami nitawaua ninyi kwa upanga,
Unasikia? Atawaua ninyi viongozi, maaskari, nyinyi wakuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, balozi wa nyumba kumi. Biblia inasema Mungu atawaua ninyi kwa upanga,
na wake wenu watakuwa wajane,
na wake zenu watabaki wajane
na watoto wenu mayatima.
na watoto wenu mayatima. Hebu sikizeni viongozi, tunaongea na ninyi mnaotuongoza, nyinyi ambao mmepewa hukumu na Mungu. Kumbe mlipewa hukumu mkapewa na moto ya kuwala, ya kuwachoma. Hebu sikiza katika kitabu cha Amos 5 kuanzia 10-11. Ninamaliza pengine haya ya mwisho hiyo, maana kabla hujaenda katika Amos, pitia katika Isaya 1:23. Isaya 1:23, maana inasema viongozi wengine, si viongozi wote wapendwa, maana nashukuru Mungu, maana wako viongozi wanaomjua Mungu na ambao hawachukui rushwa na ambao hawaonei maskini, wanaotumia haki katika uamuzi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe wapendwa. Kunao hata hapa hapa Tabora kunao viongozi wazuri wanaomcha Mungu, au sio tunasemea, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao tunataka tuwashauri, hawakuwa wanajua kama ni kosa wanafanya, lakini kuanzia leo watabadilika na wataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Soma Isaya 1:23.
Wakuu wako ni waasi
Wakuu wako ni waasi
na rafiki za
na rafiki za nani?
wevi.
Na marafiki za wevi. Kwa nini?
Kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo,
Kila mtu anapenda rushwa, hufuata malipo,
hawampatii yatima haki yake,
hawampatii yatima haki yake,
wala maneno ya mjane hayawawasilii.
maneno ya wajane haiwafikirii. Mpaka umpe rushwa kiongozi kama huyo. Kuna mfano napenda kupeana sana ninapofundisha hubiri hili. Wakati mmoja nilipokuwa nakuja kuhubiri somewhere, nikapita mahali pamoja kwa immigration. Nahitaji anipigie passport. Alikuwa mwanadada, namfahamu vizuri sana, wa kutoka Mbeya. Yaani tuling'ang'ana sana. Akaniambia mimi sitakupigia hii passport. Makosa iko wapi? Akaambia ni usiku. Ni usiku na wengine wanapita hapo wanapigiwa. Akaniambia nikisema nitaipiga asubuhi utafanya nini? Sasa tukang'ang'ana tukang'ang'ana, anataka nimpe kitu. Wakati dada aliona simpi na sitampa, unajua aliniambia sasa si unaona mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume, ninunulie angaa soda basi. Ndio sasa nikamwambia sasa umeongea sasa. Sasa umeongea vizuri. Maana sasa umeomba nikununulie soda, ndio nikatoa hela kama elfu ngapi? 5,000 pesa ya hapa.
Nikampa 10,000 pesa hapa. Nikamwambia kunywa soda kabisa, ndanda, kunywa soda kabisa. Ndio akanipigia. Na akaniambia, nikamwambia au kunipigia kwa sababu nikamnunulia soda. Akaniambia hapana, nimekubali sasa. Akapiga hiyo muhuri sasa passport. Alikuwa amekataa kabisa. Tukang'ang'ana, nikamwambia basi niko tayari nilale hapa. Nitapiga kesho. Akaja nisikia hivyo, akaniambia basi sinunulie soda. Si unaona mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Nipinunulie soda tu. Basi nikasema kwa sababu naye Mungu aliwaka wanawake wao wanakula wanaume, wacha nifanye nini? Wacha nimnunulie. Mimi si Mungu, Mungu ndiye aliwaka hivyo. Ama unafikiri ni mimi? Mnacheka kama ninasema uongo. Hii kawaida ya wanawake ni vigumu sana mwanamke kununulia mwanaume soda. Ama ninasema uongo? Ni vigumu sana mwanamke kununulia mwanaume soda. Hata ukitembea na mwanamke, mkitembea na grupu ya wanawake, kwa mwanaume yuko katika hatari sana. Maana mwanamke hela zake ameweka hapa, anangojea umnunulie. Na unajua hata kama mwanamke ako na hela kukusia, afadhali akupe hela. Mwanamke ananishangaza. Yaani vitamu nikiwa vimetoka kwa mwanaume, akinunua vyake si vitamu, afadhali akupe hela, akwambie chukua hizi hela. Sasa akwambie naomba ununulie soda. Na yeye amekupa hela. Sasa utasema basi mpe soda. Sasa naomba hii iko tamu sana kama imetoka kwako. Sasa kasema kwa sababu imeandikwa hivyo, Mungu amesema basi dada kunywa soda. Akanipigia pasipoti nikapita. Yaani kunao mpaka waonge. Hata wanawake siku hizi wamekuwa kama simu hizi za mkononi, mpaka uweke hela. Kitambo azungumze mpaka umweke salio mpaka aongee. Kama hiyo iko aongee. Hebu maliza. Amos 5. Tunamaliza wapendwa. Muda wetu umeisha. Ili tumpe mhubiri nafasi. Amos 5:10 na ngapi? Hebu jaribu 11 nisikie kama ni hapo.
Basi kwa kuwa mnamkanyaga masikini,
Sikiza sasa viongozi wetu ndio tunaongea na ninyi. Kwa kuwa mnawakanyanga masikini na kumtoza ngano.
na kumtoza ngano, Ninyi mmejenga nyumba za mawe
Sikiza matajiri wenzangu, yaani viongozi, nyinyi mmejenga nyumba ya mawe yaliyochongwa,
yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake.
Umesikia viongozi? Mumejenga maorofa hapa Tabora, maorofa makubwa ni ya viongozi wa serikali, kwa sababu wamekula rushwa. Ile ni ile pesa wanakusanya kwa watu. Biblia imesema hamtakaa, hamtalala katika hizo nyumba. Mumezijenga lakini hamtalala kwa hiyo nyumba. Endelea kusoma.
Ninyi mmepanda mashamba mazuri ya mizabibu,
Mumepanda mashamba makubwa, mumenunua mashamba makubwa, maeka mamia ya mizabibu, lakini mtafanya nini?
lakini hamtakunywa divai yake.
Hamtakunywa divai yake. Kwa nini?
Maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi,
Maana Mungu anajua mahali mlitoa hizo hela, anajua jinsi maasi yenu yalivyo mengi
na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa.
na jinsi dhambi zenu zilizo kubwa.
Ninyi mnaowaonea wenye haki,
Nyinyi mnaoonea wenye haki,
mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao.
mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao.
Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo.
Kwa ajili yao wakati kama upi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kutulia. Mwenye busara ataona tu, lakini atanyamaza,
Kwa kuwa ni wakati wa mabaya.
kwa sababu ni wakati mbaya, ni wakati wa siku tunazokaa wapendwa. Mwenye haki atanyamaza. Kwa nini? Maana wanatoza rushwa, wanatoza masikini. Unapoona kazi nyingi zinazoendelea Tabora hapa, magari makubwa makubwa, manyumba ya orofa yamejengwa na viongozi, ni pesa wanazochukua kutoka kwa raia kwa njia ya haramu, ila si kwa mishahara yao. Hata ukihesabu mshahara wake hawezi kutosha kujenga manyumba wanayojenga. Mshahara wake hata akiwekwa miaka 5 huwezi kununua magari wanayoendesha ya mamilioni ya mamilioni, mamilioni mamia ya mahela, ndio magari wanayoenda nayo na wanatembea nayo viongozi wetu. Mishahara yao haitoshi, ni hela wanazochukua kutoka kwa watu kwa njia ya haramu. Biblia inasema ya kwamba hawatalala katika hizo manyumba na watatengeneza mashamba na hawatakula zabibu katika mashamba hayo. Naona nimalize wapendwa, nikisema ya kwamba sheria ya Mungu ya hukumu nimemalizana nayo hivi leo. Kesho nitakaporejea tena wapendwa, nitamalizia kipengele hiki cha sheria, maana huwa ninapenda nikizungumza siku nyingi. Kwa nini wapendwa? Kwa sababu injili yote imefichwa katika sheria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wala hautenganishi sheria na Injili.
Amen.
Injili pasipo sheria sio Injili. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Barikiweni. Roho wa Mungu na awe pamoja nanyi na mibaraka yake iwafurike. Basi tunaomba. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa fundisho la sheria na amri na hukumu za Mungu. Kawaandike katika mawazo ya watu wako, ikawasaidie siku zote. Waimbaji wanapokuja hapa kuimba, tunaomba ulainishe koo zao kwa sababu ya shughuli hiyo, na mhubiri naye pia utampa nguvu ya kunena neno lako. Katika Kristo Yesu wa Nazareti tumeomba, amina. Bwana Mungu awabariki.
Leaning, safe and secure